Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli hii, lakini pia kwa wewe ambaye bado hauja subscribe ama haujafanya hivyo, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa maandishi ya subscribe yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote kubwa na nzito pindi zinapokuwa zimetokea. Mtazamaji wangu, unafahamu ya kwamba kwa sasa nchini Tanzania habari kubwa na iliyovishikilia vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na kifo cha kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye enzi za uongozi wake alikuwa ni kiongozi mkubwa sana ndani ya chama cha Chadema. Kifo cha kiongozi huyo kimeweza kuibua mambo mengi sana makubwa na mazito. Lakini punde sisi tunakusogezea taarifa nyeti na nzito ambayo imepatikana muda huu, ambapo sasa tunataka tukuoneshe jinsi ambavyo walivyomuua mzee huyo, Mzee Kibao, kiongozi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia tunakuonesha jinsi walivyomteka, na baada ya hapo tutakupitisha katika kile ambacho hatimaye familia yake imekizungumza, ikiwa ni baada ya yeye kuwa amefanyiwa kitendo hicho cha kinyama. Ungana nami moja kwa moja kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, usitoke kwenye screen yako mtazamaji wangu, ili twende tukashuhudie mambo makubwa na mazito sana. Kupitia katika posti ambayo imepostiwa katika ukurasa rasmi kabisa wa Mzee Ali Kibao, ukurasa wa Twitter wenye tiki ya blue. Posti hiyo ambayo imepostiwa ambapo ni picha ikionyesha picha ya Mzee Ali Kibao akiwa ameshikilia simu pamoja na mtoto mdogo amempakata. Posti hiyo imeweza kupata engagement kubwa kupitia Twitter, ambapo imepata comment takriban 1300, lakini pia vile vile imepata retweet 1200 na likes 3800 pamoja na watazamaji karibia 229,000 ambao wameweza kuitazama posti hiyo. Posti hiyo ni kutoka kwa familia yake, ambapo nahisi ni kijana wake mkubwa ambaye ameingia katika ukurasa wa Mzee Ali Kibao baada ya kifo chake na kuandika maneno makubwa na mazito yaliyojaa huzuni na simanzi kubwa, ambapo nitakusomea jinsi ambavyo maneno hayo yameandikwa ama yamechapishwa kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa Mzee Mohamed Ali Kibao, ukurasa wa Twitter. Maneno yanasema kama ifuatavyo: Baba yetu hakutaka makuu wala umaarufu, alidedicate maisha yake kwa wanawe na wajukuu zake. Hayo kwake yeye ndiyo ilikuwa fahari yake. Ni mtu wa msimamo, mbishi sana, lakini mtu wa misimamo asiyeyumbishwa kirahisi. Aliishi kwa principles zake na sasa wamemuua kikatili kabisa kwa misimamo hiyo hiyo. Haya ndo maisha tunayo yataka kweli kama Watanzania. Sisi hatukudhani hata siku moja kama jambo hili linaweza kutokea. Mtu unaona habari unadhani hayo ni ya wengine tu, hayawezi kukufika na wewe. Haya leo yametufika. Baba yetu sisi alikuwa shujaa wetu, Lakini kama damu yake iliyomwagwa kwa uovu wa kupindukia ndiyo itakuwa chanzo cha majibu na mabadiliko au kuepusha familia hata moja nyingine kupitia haya tunayo yapitia sisi, basi atakuwa shujaa maradufu. Amenifunza mengi sana na hakutaka malipo yoyote kutoka kwao, kuanzia ndugu wa karibu na mbali na mpaka watu asio wajua. Halafu kuna watu wakaamua sio wamteke tu bali wamtese, waharibu mwili wake kisha wamtupe kama mbwa. Kuna mwanadamu anayestahili kufanyiwa unyama kiasi hiki kweli? Niachie hapa kwa sasa. Huu ni ujumbe mzito ambao umeonesha kuweka hadharani mambo mazito sana kufuatia kifo cha Ali Mohamed Kibao, mwanachama ama kiongozi mkubwa sana ndani ya chama cha demokrasia, kifo kilichotokea siku za hivi karibuni. Kuna mengi sana makubwa ambayo yameweza kujidhihirisha baada ya ujumbe huo ambao umechapishwa na familia ya Mzee Ali Kibao kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, yani ukurasa wa Mzee Ali Kibao. Hapo ndani kunayo maelezo ambayo yameonesha jinsi ambavyo Mzee Ali Kibao alivyotekwa, jinsi ambavyo walivyomuua, lakini pia maneno hayo yamejaa simanzi kubwa na majonzi, ambapo ukifuata katika upande wa maoni utapata kuona jinsi ambavyo watu wameweza kutoa pole na wengine wakionesha kuhuzunishwa sana na ujumbe huo mzito ulioandikwa na familia ya Mzee Ali Kibao, ambapo hata katika upande wa maoni tunamuona kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akitoa pole hapa, lakini pia kunao watu wengi wakitoa pole hapa, wengine wakionesha kuwa wameguswa sana na maumivu ya ndani ya mioyo yao, huku wakibubujikwa na machozi kufuatia ishara ambazo wamezionesha hapa kwenye sehemu ya maoni, ambapo wengi wameweka emoji za kulialia ikionyesha ni kwa namna gani wana masikitiko moyoni. Mtazamaji wangu, mimi sina la ziada, ni kuachie uwanja uweze kupata nafasi ya kushare maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.